BMG pamoja daima.
Tokea limetokea janga hili la COVID-19 maarufu kama Corona inayosababishwa na virusi vya Corona. Kama mnavyojua, Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo akahimiza wananchi tufate masharti ya wataalamu wa afya, tuepuka mikusanyiko, tuzingatie maelekezo ya usafi, kunawa mikono, kutumia sanitizer, lakini na uvaaji wa barakoa. Lakini mtakumbuka Mheshimiwa Rais kwa namna ya kipekee kabisa alielekeza kwamba nchi yetu haitakuwa na zuio la watu kuendelea na shughuli zao binafsi na shughuli za kijamii za uzalishaji mali. Na mimi niseme tu tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa maono hayo ya Mheshimiwa Rais. Sisi kama Watanzania, kama viongozi wote ni mashuhuda kwamba mwongozo wa Mheshimiwa Rais umekuwa ni wa hekima ya hali ya juu sana na maono ya hali ya juu sana. Tuendelee kumwombea rais wetu, Mungu amsimamie, aendelee na hekima hizi, aendelee kuwa na afya ili aweze kutuongoza vyema kama nchi. Lakini tuendelee kuzingatia masharti yote na maelekezo yote. Ugonjwa huu upo, lakini dawa yake si kujifungia. Dawa yake ni kushughulika, kufanya mazoezi, kuzingatia kanuni za wataalamu wa afya, na hicho ndicho ambazo rais wetu amesema, viongozi wote wamesema, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri wa Afya na wataalamu wote wa afya. Nichukue fursa hii vile vile kuwashukuru sana na kuwapongeza sana wataalamu wa afya kwenye ngazi zote. Wote ni mashuhuda pamoja na hatari zote, lakini wao wamekuwa mstari wa mbele kwenye nchi yetu kufanya kazi za kizalendo za kutoa huduma kwa Watanzania. Nikirudi tena kwa Plan International, leo hii ni mara ya pili, mimi ni shuhuda, wanaendelea kutuunga mkono. Naomba utufikishie salamu zetu kwa bodi, lakini na uongozi, kwamba sisi kama serikali tunawaahidi tutaendelea kuwa pamoja na Plan International wakati wote kwenye program zote ambazo nia yake kubwa imekuwa ni kuwakomboa wananchi wetu. Tunaitambua Plan International na mchango wake. Tungewaomba na wadau wengine basi wajitokeze ili kuiunga mkono serikali, lakini mwisho wa siku ni kwa ajili ya kuokoa maisha ya wananchi wetu. Yote hii juhudi, vitu vyote hivi vitaenda kwa watoa huduma, vitaenda kwenye jamii. Hiko ndio tunachokifanya sisi hapa, tunaratibu tu. Kwa hiyo misaada yote hii yote na hata iliyokuja awali imeenda kwenye jamii, imeenda kwa watoa huduma ambao wanahitaji zaidi, na hata wale walioathirika ambao wako kwenye kupata huduma za tiba. Kwa hiyo tunawashukuru sana Plan International na tunategemea hii sio mwisho, tutaendelea kuungwa mkono kwa ajili ya jamii yetu kama yalivyo malengo yenu.
Ni kweli. Barakoa hizo ziko 4,166 zenye thamani ya shilingi 12,498,000 na zimetengenezwa hapa hapa kwetu na watengenezaji wa Kitanzania. Pia tuliombwa kusaidia kwenye vifaa kwa ajili ya kufungasha sanitizers. Tumeleta hapa chupa 12,000 za mils 100, 4,000, mils 200, 4,000 na mils 250 na zenyewe 4,000, ambazo thamani yake ya jumla inakuwa ni shilingi 16,858,000. Awali tulileta vitu vya thamani ya shilingi 33,235,000, na kwa msaada wa leo jumla inakuwa ni shilingi 50,093,000.